Welcome to my YouTube channel. Ninatumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Sababu mwanamke hawezi kumwacha mwanaume ambaye ameoa. Unajua? Niko na sababu kadhaa ambazo zinaweza sababisha mwanamke ambaye ameoa, mwanamke kushindwa kumwacha mwanaume ambaye ameoa. Sorry for that. Kabla niendelee, nitakusihi ufinye hiyo share, comment na kulike kwa sababu huwa ziko free, na usubscribe kama ni mara yako ya kwanza kujipata hapo, au sio? Sababu ya kwanza ni mwanaume ambaye anajua kupiga kuni, mwanaume ambaye ako fiti kwa kuchapana kuni. Huyo mwanaume ambaye ameoa ako juu kwa kuchapa kuni. Ndio maana huyo mwanamke hataki kumwacha kwa sababu ameoa na ako good kwa kuchapa kuni. Umeelewa? Yaani ako na experience. So huyu dem anajaribu kupiga hesabu, nitatoa wapi mwanaume kama huyu? Ndio ameoa. Na si unaona vile ako ameoa inamaanisha ako experience, anajua kuchapa hii kuni. Inampatia hard time kumwacha. Jambo la pili, stability. Stability. Of course, every woman is looking for a man who is stable. A man who is stable. Every woman is looking for stability in a relationship. A man who is stable. And most married men are stable. Wako na hiyo stability. Jambo la tatu, she's unable to start again. Anashindwa, nitaachaje huyu mwanaume ambaye ako na hii experience ya kuchapa kuni, ako na hii stability, nianzane na chali mwingine mwenye hana hizi vitu. Inampiga chenga, inamfanya huyu mwanamke anapigwa chenga kiakili, anakuwa na ugumu ya kumwacha huyu mwanaume ambaye ameoa. Jambo lingine ni ako addicted. Ako addicted, anakuwa addicted sana kwa huyo mwanamke. Kwa mwanaume, sorry. Anakuwa addicted sana kwa huyo mwanaume kwa sababu amemzoea, wamezoeana. Sasa ame get used to her, to him in such a way that anakuwa attached. Anakuwa attached. Unajua something amazing ni kwamba mwanamke akishachapwa kuni na mwanaume, na huyu mwanaume ako tu good kwa kuchapa kuni, mwanamke anakuwa attached, anaanza kukuwa na zile hisia, anampenda zaidi kushinda mara ya kwanza vile alianza kumtongoza. Lakini ukimchapa kuni na ukuwe uko tu topest kwa hiyo game, anakuwa attached, anaanza kukuwa na zile hisia, inakuwa ngumu kutoka, anakuwa addicted. Boom! Jambo lingine, unajua kuna wale wanaume ameoa, lakini sasa kuna wale wanaume wenye wanakuanga na tuvitisho vitisho, mimi ukiniacha nitajinyonga. Sasa anakuweka katika mtego, unakuwa wanawake wanakuanga na hii roho ya huruma na ile guilt conscience. Sasa akijinyonga nitasema nini? Ni akijinyonga nitafanya nini? Sasa akijinyonga na vile aliniambia ati nikimwacha atajinyonga. My sister, Ameoa, anajinyonga kwa nini na ameoa? So anakuweka katika ile hali yenye unashindwa nifanye nini, unabaki pale. Jambo lingine, kuna wale wanawake ambao anabaki kukuwa na ule mwanaume ambaye ameoa kwa sababu anakuwa na hopes kuwa bibi yake atakufa, yeye amuoe. Bibi ya huyu mwanaume atakufa alafu atanioa. Bad ambitions, bad motives. Hiyo ya mwisho ni ile the same na attached and feelings. So my brother, uko na mpango wa kando, umeona amekukwamilia kabisa, ni kwa sababu unamfanyia mambo zingine ambazo hajawahi experience, na inafanya anajua wanaume ambao wameoa wako more experienced kushinda hawa ambao wako hivi hivi. Unajua hawa ambao hawajaoa ni ngumu kujua ni nini anataka, lakini yule mwanaume ambaye ameoa anajua ni nini anataka. He is focused. That's why huyu mwanamke anakataa kutoka hapo. He is focused. Umenipata? Thank you for watching. See you in my next video.